Mi nafikiri watu wampe sikio, unanielewa eh? Mziki hauchagui nani wa kwenda nani wa kubaki, watu wasikilize. Yeye ana rap, anafanya vizuri na game la kurap katika wasanii wa kike ni wachache, kwa hiyo watu wampe sikio, hata kama wakiona mshangazi. Mi nafikiri mziki hauna umri. Kuna kina Bi Kidude walikuwa mpaka umri wao wamefikisha sijui miaka 100 na walikuwa wanafanya show za kuimba. Kwa hiyo mimi nachofikiri watu wampe sikio Rosie. Ni msanii mzuri.
Sasa mbona kama unacheka?
Mimi ananifurahisha kwa sababu wanabisha.
Kila story kwenye filamu huwa inabebwa na mtu mmoja, na huyo mtu mmoja huwa anaelezea kisa ama visa vyote kwenye filamu vinamhusu yeye, na ndio anaibeba story nzima, na mwisho wa siku hata kama kuna tuzo ya mtu ambaye amecheza vizuri kwenye ile filamu huwa inakwenda kwake.
Yeah.
Au unaongopa?
Yeah, of course.
Sasa hapa tupo na huyo lakini maarufu kama Chima.
Shima, yeah.
Sasa huyo ndo kacheza kwenye hiyo filamu ya Aprili 12 na tuko naye hapa. Kwanza uko poa?
Niko poa.
Bie. Wi.
Bien. Yeah. Wa.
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 Wa wa.
Wi wa.
Wi wa.
Wi wa.
Wa wi.
Wa wi.
Yeah, safi, uko poa sana, uko poa sana. Kwanza hongera kwa sababu umefanya kazi na kazi ambayo sisi mpaka tumefika hapa, maana yake ni kazi ambayo Watanzania wanaisubiri kwa hamu kubwa sana.
Wa, yeah.
Yeah.
Thank you.
Sasa tuanze kwenye upande mzima wa kuigiza kwako kwanza. Safari yako kuigiza ilianzia wapi for the first time kabisa?
Safari ya kuigiza imeanzia Kibasila na mtu ambaye amenifanya nijiamini kwa nina kipaji ni Director Big Joe au Director Charles ambaye ameniamini kwamba ninaweza kufanya kitu au kufanya vitu fulani katika industry ya sanaa ya uigizaji.
Okay.
Kwa hiyo nilikuja hapa 2019.
Okay.
Nilikuwa sijui kitu. Lakini huko nyuma nilikuwa naigiza. Lakini sio kwenye kujiamini, lakini nilivyokuja hapa Kibasila Art Lab umenifanya niwe najiamini sana kama mimi nina kipaji cha kuigiza na ninaweza kusimama katika engo yoyote nikiwekwa kama msanii. Kwa hiyo safari yangu imeanzia rasmi Kibasila Art Lab. Kwa hiyo hapo ndo nilipokuwa nafanya mazoezi na ndo nilikuwa najiona okay, nina uwezo wa kuwa mtu fulani, nina uwezo wa kuigiza kitu chochote ambacho ninapewa nikiigize. Yes.
Okay.
Yeah.
Before kuigiza, mi nafahamu pia unafanya muziki. Nafahamu unafanya muziki na muziki, baadhi ya nyimbo zako nimezisikia nikasema huyu mtu mbona anafika mbali sana, mbona kama anatushtua hivi, mbona kama tunashtuka kwenye ngoma zake. Lakini pia sasa umeingia kwenye filamu. Tuseme kwamba unapiga miguu yote kwamba unabania watu riski, yani kwenye muziki filamu ndio unakupiga.
Hapana, kipaji ni kipaji tu, unanielewa. Ukizungumzia kwenye swala la muziki na uigizaji ni vitu ambavyo vinakutana.
Okay.
Kwa sababu katika music lazima uigize kutokana na story ambayo utaambiwa na director. Si unanielewa? Kwa hiyo utaeleza tu kwenye uigizaji wa kawaida katika movie hivyo, filamu hivyo. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu kutokana nafanya music nafanya uigizaji. Unaelewa? Nilivyokuja Kibasila, director wangu alinipokea kuniona kwamba una kipaji cha kuigiza. From there nikaanza kufanya sasa uigizaji rasmi 2019 na mambo yalikuwa mazuri. Unaelewa, ni kitu ambacho ninakifanya kila siku, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kufanya.
Okay.
Haikuwa ngumu.
Sawa. Tuongelee sasa filamu ya April 12 ambayo wewe umecheza kama main character, yani kikundi kizima nikaambiwa na director pia watu wote wanakutizama wewe sasa kwa sababu umefanya kazi kama main. Maana main sio anabeba story nzima. Sasa tuanzie hapo. Story ya April 12 kwako wewe unaiona inakupeleka sehemu gani, au kwa jinsi ulivyocheza character yako ilikuwa vipi na unajiona uko wapi baada ya siku kadhaa hiki kazi ikitoka?
Ni kazi kubwa sana. Director ametumia akili kubwa sana kuicreate hii kazi, na pia mimi nimefanya kitu kizuri ambacho amenielekeza kufanya katika uwezo wangu na nimeweza kufanya.
Okay.
Kwa hiyo mimi najiona ni sehemu kubwa sana kwa sababu sijaona idea ambazo watu wamefanya kama April 12. Ni maisha ambayo ya kila siku watu wanayapitia, hususan watoto yatima, watu ambao hawana wazazi wanayapitia sana. Kwa hiyo director wetu ameweza kufikiria kwenye ukubwa ambavyo watu wanaweza kufanya wakiwa uko na watu wengine hawaoni.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoambiwa unatakiwa ucheze uhusika huu, haikuwa kazi kutokana mimi ni msanii, natakiwa niwe ni fiti sehemu yoyote ambavyo nitaambiwa nifanye.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu, kuna vitu ambavyo nilikuwa nashindwa kuvifanya kama msanii, lakini director alisema unaweza kufanya, kwa hiyo unatakiwa ufanye ili uonyeshe kwamba watu wanapitia ya matatizo, watu wanapitia ya maisha. Kwa hiyo nilivyopewa kazi ya kufanya haikuwa ngumu sana kutoka mimi ni msanii.
Yeah.
Ya, nilipita mule mule.
So unaweza ukashare moment yoyote wakati unaigiza hiyo filamu, moment gani kwako ilikuwa ngumu au character ambayo kwa mara ya kwanza umecheza hii character labda na watu hawajawahi kukuona ukiwa umecheza, au ugumu wake umekuja vipi? Tuelekeze kidogo.
Ugumu ulikuwa kwenye kulia. Unajua wasanii wengi hawawezi kulia. Unaelewa?
Yeah.
Kulia kunachukua time. Lazima ufikirie matukio ambayo yamekuumiza, yamekuchosha. Kwa hiyo nilikuwa mwepesi kutokana na mazoezi ambayo nayafanya. Sisi sio wasanii wa kukutana pale kama tuna shuti. Sisi ni wasanii ambao tunakutana kila siku au baadhi ya siku kufanya mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yamenijenga kwa ukubwa.
Okay.
Na ndio maana nimeweza kufanya vitu vyote. Sikuwa naona ugumu kutokana ni vitu ambavyo navifanya kila siku nikifika mazoezini.
Yeah.
Wakati unapewa ulie, unatakiwa ukumbuke vitu ambavyo ni vigumu au mapito uliyopitia, ulete machozi, uingie kwenye uhalisia wa kitu au wa sini ambao umeambiwa ucheze. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, unaelewa, lakini niliweza kufanya kutokana na director wangu aliniamini na aliniambia unaweza kufanya hiki na wewe ndio umebeba kila kitu katika hii movie.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye kuonyesha kwamba kuna watu wanapitia vitu fulani katika maisha yao ya kawaida, maisha ya kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyopewa sini za kulia, ukiangalia Aprili 12 nimelia na nimeweza, nimeonyesha uhalisia kama ya maumivu, ya furaha, ya nini, ya kila kitu, unaelewa? Unapoambiwa msanii unatakiwa uwe tayari kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyoambiwa kuna sini ambazo za kulia zilikuwa ugumu, lakini niliweza kufanikiwa. Yes.
Director alikuwa mimi.
Yeah, aliniamini na nimeweza kufanya.
Madirector, kuna siri sana madirector na wasanii wa kike. Hivi vitu vinaongeleka sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Hata unakuta msanii fulani katoka tu from the scratch, watu wanasema kwenye comment, mbona kama huyu mtu kapewa nafasi haraka haraka au director ni mtu wake. Hivi ni kweli lazima mwanamke mzuri akicheza kwenye filamu, akicheza kama main character, lazima mtu wake ni director?
Hapana, sio kweli. Mimi nachoamini hata kama ningekuwa na mahusiano, hata kama ningekuwa na mahusiano na director, kwenye kazi ni kazi. Kwa sababu tunawaonesha sio shangazi yangu, sio mama yangu, sio baba yangu.
Okay.
Unaelewa? Ambaye anaweza kusema umecheza vizuri. Tunaenda kuwaonesha watu ambao hatujawahi kuona nao katika maisha yetu.
Okay.
Kwa hiyo inapokuja swala la kazi, director wetu sisi anafanya kazi, anakuwa mkali. Akiwa nje ya Kibasila, unaweza ukamtania, ukamtukana, ukafanya chochote, lakini akiwa ndani ya Kibasila unaweza kusema huyu ndio ninayemtania nje. Na kwanza hapendi masiara, kwa sababu sisi tunafanya maisha ya watu ambao wanaishi kila siku. Sisi tunafanya kitu ambacho watu wanatakiwa wakipende. Kuna mtu ana stress zake, tunatakiwa tuwaoneshe kwamba sisi tunaweza kufanya kitu fulani, kinaweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Na mimi naweza kusema kwamba mahusiano yapo, lakini sio kwenye kazi. Ukielekeza mahusiano siwezi kusema kwamba mtu anaweza kufanya vizuri. Unanielewa? Kwa sababu anasema mimi director si bwana wangu, kwani fanya chochote, yeye anajua nini anafanya.
Okay.
Unanielewa? Hii ni kazi, tunaonyesha watu ambao hatujawahi kuonana nao. Ni sawa maigizo ya kwenye redio, ni watu wanasikiliza, hatuwajui mtu yupo katika mudi gani. Kwa hiyo sisi tunachofanya kwamba tukiwa kwenye kazi tunakuwa kwenye kazi, tupo kazini, lakini tukitoka nje tunakuwa nje. Kwa hiyo tukiingia kwenye kazi, haijalishi una mahusiano na director, haijalishi nini. Mimi ninavyokuambia tuna mwaka huu si wa 10 si wa 7. Hatujui mahusiano na director ni yapi. Kwa hiyo tukiingia kazini, director wetu anatuonyesha swala kwamba oya, mimi hapa nipo wapi? Nipo kazini, unatakiwa kufanya kitu ambacho kimefanyaje, kimekuleta. Yes.
Au mnafichiana ama siri zenu?
No. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na director. Director wetu ni msiri sana.
Au sikute humo humo kati ya kikundi chenu ambacho nyinyi mnakuwa mnapiga umbea labda tutafute mpenzi wa director ni nani, sikute yupo humo humo ndani.
Hata kama yupo basi hatuoneshi, kwa sababu sisi tunajali sana kazi. Na director wetu sisi oya oya.
Okay.
Tunafanya kazi, tunafanya kazi. Mahusiano ni baadaye, kwa sababu haya ni maisha. Unapoleta mahusiano na kazi ni vinakuwa vitu vinakuwa kama ni mkanganyiko fulani, unaelewa?
Okay.
Mapenzi na kazi vinakuwa ni mtihani kwenye kazi, unaelewa? Kwa hiyo akiwa kazini anaonyesha sura ya kazi, akitoka nje ya Kibasila, mbona mtacheka? Mtacheka vipi? Ya. Kwa hiyo sisi director wetu ni mtu ambaye anaweka sana kazi mbele kuliko mahusiano.
Okay.
Sijui kama ana mahusiano, maanake mimi ninamchunguza sioni mahusiano yake.
Sawa sawa, director kokote alipo atakuwa amesikia hiyo taarifa ya mahusiano. Mimi nitakaa naye chini hapa alafu nitamuuliza kama ataamua kusema kama ana mahusiano atasema.
Kwa kweli atuambie tu, kwa sababu tuko wengi walimbwende humu na hajawahi kututambulisha, jamani, hey, wasanii wangu, huyu ndo mama yenu.
Yeye atasema tu.
Kwa hiyo hatujawahi kusikia kama kuna mtu ambaye anatoka naye Kibasila hapa, atuambie director. Maana huu mwaka sijui wa 10 nipo Kibasila, lakini hajawahi kutuonesha mahusiano yake.
Bana, isumbue helicopter hiyo. Haisikiki eh? Haisikiki. Okay. Sasa mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia muziki yako.
Yeah.
Ngoma yako Napepea nilisikiliza, of course ni ngoma kali, ikaenda vizuri viral kwenye ma playlist ya watu na nini. Yeye nikasema this is the start of Chima. Sasa tunamuona yuko mbali sana. So sasa hivi kwenye muziki vipi? Unasema kana muziki umeweka pembeni, sasa hivi una focus na filamu peke yake.
Hapana, hata huko kwenye filamu ninaimba. Ukiangalia filamu yetu ya huyo ninaimba. Pia ukiangalia Kibasila, Kibasila husiani tu na mambo ya uigizaji. Oya, kuna wasanii wanabaruza.
Okay.
Kuna msanii anaitwa Michael, ni anaimba.
Ah.
Sijui unanielewa? Kuna yeah.
Acha bwana, acha bwana, mbona alikuwa anatutisha? Yaani anaimba, unajua mtu akisema anaimba afu kama ana freeze hivi, unajua mtu anaimba kweli.
Humu ndani kuna wasanii Crispini, kuna msanii anaitwa Crispini anaimba vibaya mno. Kuna msanii anaitwa Michael, huyo ndo anabaruza sana. Kwa hiyo Kibasila haifundishi tu kuigiza, inafundisha mambo mengi sana kwa sababu tuna madarasa mengi. Tuna uigizaji, pia tuna uimbaji.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo nikiingia kwenye uigizaji sio kama natoka kwenye uimbaji, unanielewa? Kutokana kuna mazoezi extra ambayo tunayafanya, unanielewa? Kabla ya kuingia kwenye uigizaji, sasa kwenye mazoezi lazima upashe sauti. Unapashaje sauti? Utaimba. Director sisi anatoka katika mafungu tofauti tofauti. Lazima uimbe. Unanielewa?
Okay.
Sauti kutoka, uwe na punch. Msanii lazima uwe na punch. Uwezi ukaiza mimi naitwa Chima, uwezi. Mimi naitwa Chima, ni msanii kutoka Kibasila Lab. Kwa hiyo ni vitu vingi tofauti tunafundishwa, sio tu kwenye uigizaji tumebase, lakini pia kwenye uimbaji tupo. Mimi naweza hapa nikaingia kwenye uigizaji, lakini kesho naingia studio na nikaimba.
Okay.
Unanielewa eh? Sina mazoezi muda mrefu, lakini nikiingia Kibasila leo sasa hivi na uwezo wa kuimba.
Okay.
Yeah.
So project zipo.
Project nyingi sana, nyingi mno ambazo zipo na Kibasila yangu inanisupport. Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Nikiingia kwenye uigizaji vitanikuta kwenye uimbaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina relate kwa pamoja. Yeah.
Na swali la kuuliza hapa kwa sababu ni mtu ambaye anafanya both hivyo vitu. Recently hapa kuna sister yetu mmoja hivi, unamjua Rose Ndauka eh? Amekuja na EP yake. Ngoma zake zimetrendi sana mitandaoni huko hip hop, akawa anafanya challenge na nini. Watu wakaanza kubeza kwenye comment. So Rose mbona kama wakasema mshangazi na nini. So wewe una msemo gani kuhusiana na topic hiyo ya Rose Ndauka, watu amerudi kwenye game ya hip hop na nini?
Mi nafikiri watu wampe sikio. Unanielewa eh? Mziki hauchagui nani wa kwenda nani wa kubaki. Watu wasikilize. Yeye ana rap, anafanya vizuri na game la kurap katika wasanii wa kike ni wachache. Kwa hiyo watu wampe sikio hata kama wakiona mshangazi. Mimi nafikiri mziki hauna umri. Kuna kina Bi Kidude walikuwa mpaka umri wao wamefikisha sijui miaka 100 na walikuwa wanafanya show za kuimba. Kwa hiyo mimi nachofikiri watu wampe sikio Rose. Ni msanii mzuri.
Sasa mbona kama unacheka?
Mimi ananifurahisha kwa sababu anabisha. Unajua msanii ukibisha ndo unaenda, eh? Unaondoka eh? Kwa hiyo anabisha. Anavyobisha watu ndo wanavyomfuatilia zaidi. Kwa hiyo aendelee kubisha. Sisi tasnia yetu ya Tanzania watu wanataka ubishe. Ukiwa lele mama utakaa sana. Kwa hiyo endelee kubisha.
Okay.
Yeah.
Sawa, hamna shida. Sasa wewe kama msanii lazima utakuwa una malengo kwenye upande mzima wa filamu. Unajua kila msanii anakuwa na akikaa na sasa, mimi natamani siku moja nifanye filamu ya aina fulani, yani nicheze mtu fulani, dunia ione mimi ni mtu fulani. Wewe una dream ya kucheza filamu ya aina gani ambayo unahisi ukiifanya hiyo filamu Tanzania itasimama, dunia itasimama kutizama Chima?
Kitu ambacho natamani watu wajue kwamba Kibasila Arts Lab imejipanga katika engo zote.
Okay.
Natamani watu watupe macho yao. Oya, kuna sisi tunafanya, sisi hatujaribu. Kuna vitu vinaitwa Chiku, kuna filamu inaitwa Chiku. Natamani sana watu waone mule. Kuna unyama mkubwa sana. Kuna vitu ambavyo watu wanafanya lakini kuna vitu hawajawahi kuvionyesha. Director wetu anatumia akili kubwa sana kutengeneza vitu. Anatumia, sio kwamba anajaribu, ila anafanya. Unajua mtu akifanya, kwa hiyo anatumia akili kubwa sana. Mpaka wewe mwenyewe mchezaji unasema, huyu amefikiria nini? Unaelewa eh? Mtu anakupa story ucheze, wewe mwenyewe unawaza kwamba director mimi nitaweza kucheza, kwa anakuambia utaweza na utafanya. Natamani watu watupe macho yao waone kitu gani tunafanya.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Kuna vitu ambavyo, kuna hiyo filamu inaitwa Chiku. Bro, sijawahi kuona. Siku ambayo anaipresent ile Chiku nikasema, director, wewe umewaza nini? Mpaka mtu mwenyewe unasema what? Umewaza nini? Kwa hiyo mimi natamani watu watupe macho yao. Sisi tuna madini makubwa sana.
Okay.
Na nafikiri watu wakitupa macho yao watajutia kutujua.
Sawa, watu watajutia kuwafahamu Kibasila ni kina nani, kwa sababu wao ni wakubwa, naamini hivyo kwamba wao ni wakubwa na ukubwa wao wanaudhihirisha kwenye kazi ambazo wanazifanya.
Yeah.
So tulikuwa na Chima, jina mlitumia nani kwenye ile filamu ya April 10 na
Yes. Okay, ninaenda kama huyo.
huyo huyo, yani huyo huyo hapo, huyo, yani huyo, yani huyo,
Yes. Yeah, huyo. Mimi mwenyewe niliwaza kama wewe unavyouliza huyo. Director anasema huyo. Huyo. Huyo ndo vipi? Yaani huyo ni tulikuwa tunasema huyo au huyo? Ni huyo.
Huyo, Y O, huyo huyo.
U Y A. Huyo, yeah. Huyo unajiuliza eh?
Umeambiwa ni kabila gani hilo jina, chimbuko lake ni wapi?
Sasa sijui ni Kizaramo, sijui ni Kinyasa, hata sielewi.
Huyo.
Yeah, huyo. Yeah.
Basi sawa, huyo tumezungumza naye hapa na huyo ndo huyo hapo kaongea mengi sana, na filamu inakuja.
Yeah.
Kama Mtanzania ambaye unapenda kazi nzuri za filamu, basi isubiri Aprili 12 inakuja kwa kishindo kikubwa sana. Na Watanzania wajiandae kuangalia kazi kutoka Kibasila, wamejipanga. Uzuri kuna watu wanaigiza na kuna watu wanaimba, so huenda na mimi pia nikapata nafasi ya kuingia nikajifunza kimojawapo kati ya hivyo ambavyo wanavifanya. Mimi naitwa Ali Adabu 13, of course. Mimi siwezi kuondoka kama hujatuachia sauti nzuri hapa tukaisikia kidogo tu.
Oh yeah. Sasa mnataka niwaimbie wimbo wa Aprili 12 au wimbo wangu? Masokomoko, penzi lako no makorokocho, siwezi soma. Ni heri tubaki mokomoko, tugawaneko na mimi na wewe tuachane na pipia. Thank you.
Napepea na mimi ndo napepea hivyo, tunapepea wote kwa pamoja. Basi usisahau kusubscribe pale kwenye YouTube channel yetu ya 69Mediatz. Fika pale Facebook, Instagram na TikTok, kwenye hizo page zote zifollow kupata notification mbalimbali. Taarifa ni nyingi sana, of course ni watu entertainment kwa wingi, waigizaji kama ndo hao hapo, basi sisi tuna enjoy tu. I'm out.